Kwa ukuu na sifa ya jina lako. Tazama, umetuzuia, umetukinga kutokana na ajali za kila aina, umetuwezesha tukaweza kufika salama. Baba, umetupea vyakula, umetupea mafasi, umetupea mpaka makazi, ewe mfalme wa wafalme. Na sasa Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru siku hii ya leo kwa uaminifu wako, kwa sababu ni wewe tu ambaye umetuwezesha haya maneno yote. Hivyo tunapokaa katika uwepo wako siku ya leo, tunakusihi ya kwamba hata nawe mfalme uwe pamoja nasi. Baba, tunaweka mwaliko maalum ya kwamba Roho yako Mtakatifu asituache, maana kama vile Musa alivyonena, usipoenda naye hataweza. Alisimama mbele ya Farao kwa sababu ulienda pamoja naye. Aliondoka nchi ya Misri kwa sababu ulikuwa pamoja naye. Na sisi tunaomba ya kwamba mfalme na baba wetu ukatusaidie katika ibada hii, ukaambatane nasi hadi tamati. Mfalme, ni asanti kwa wema na ukuu wako. Tunakusihi ya kwamba utusaidie kusikiza sauti yako, kukuelewa, kuweza kutafakari makuu yako na kujua ya kwamba isingelikuwa ni wewe hatungelikuwepo. Asante Mwokozi, tunamkabidhi mtumishi wako ajapo na kuleta taarifa yako katika mafundisho ya neno lako. Mfalme, tunaomba ya kwamba ukatusaidie kuelewa, ukatusaidie tuwe wasikivu, ukatusaidie mfalme hata kuweka lile neno katika mioyo yetu, tusije tukakutenda dhambi. Asante Mwokozi Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Sema amina vizuri.
Amen.
Amen.
Amen. Piga makofi. Na nataka tufungue vitabu zetu za tenzi za rohoni. Wimbo unaosema "Mbele ninaendelea, mbele ninaendelea." Amen. Mbele ninaendelea. Nani atanisaidia na hiyo kitabu "Mbele Ninaendelea"? Naomba ya Steve kwa sababu wako na mingi kwa hiyo laini yao. Mbele ninaendelea iko namba ngapi? Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, Tafadhali naomba ufungue kwa simu kama uko na simu. Wangapi wako na simu ya smartphone? Kama uko na simu ya smartphone, inua juu. Haleluya! Enda pale uandike search "Mbele ninaendelea", na itakuwa ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Twende pamoja pale, twende pale, hata kama watu wanatazama kwa mitandao, tukikosea hakuna shida, lazima tuimbe hiyo wimbo vizuri. Haleluya! Mbele ninaendelea. Haleluya! Nani amepata hiyo wimbo? Si kila mtu. Nani amepata hapa? Yes, chairman amepata. Hapa hivi nani amepata? Mbele ninaendelea, inua mkono wako juu. Amen, amen. Amen. Sasa tunaweza imba vizuri. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue Mbele za Bwana, mwabudu Bwana asubuhi ya siku ya leo. Mwombe Bwana akupandishe leo, mwambie yeye ni mwema na ni mwaminifu. Ongea na Bwana asubuhi ya siku ya leo. Yeye ni Mungu wa ushindi, yeye ni Mungu wa baraka. Hallelujah. Hallelujah. Somebody glorify the Lord. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. Nothing can compare with his power. Nothing can compare with his glory. Lord, you are mighty this morning. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu, asante Bwana. Asante Yesu. Wewe unastahili leo. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Hallelujah. Amen. We can be seated. Tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Hallelujah. Nataka tukaweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 28. Kuanzia mstari wa kwanza pale, na Mungu atatubariki. Amen. Deuteronomy chapter 28 na tutabarikiwa. Kwa wale ambao naona wanafungua bado Biblia, na ni vizuri uwe na tabia ya kuandikanga. Uwe na tabia ya kukujanga kanisani na kitabu ya kuandika na Biblia na simu. Bwana asifiwe sana. Na simu. Si mumeona tunaimba na simu. Ulimwengu leo ni digital. Na ni vizuri kama una simu uamini Mungu upate, sema smartphone. Sema smartphone. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ninataka tukaweze kusoma Biblia hapo. Nimesema Deuteronomy chapter 28 from verse 1 kuendelea. Bwana asifiwe sana. Amen. Na watoto waache kupitia hapa. Tafadhali msipite hapa kwa nini? Kuna watu wengine wanatuona mbali, hata wamejua kwamba kuna watoto wanapitia hapa kwa sababu sasa tuko live. Amen. Bwana asifiwe sana. Deuteronomy chapter 28 from verse number 1 tutaendelea mpaka mstari wa 8 na tutabarikiwa. Amen. Deuteronomy kwa Kiswahili ni Amen. Sikuwa nataka hapa hivi isikike. Amen. Kwa nataka hapa hivi isikike. Bwana asifiwe. Deuteronomy ni Amen. Amen. Biblia inasema hivi, now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to serve carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of your Lord, of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your earth, the increase of your cattle, and the offspring of your flocks. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. The Lord will command the blessings on you in your storehouses and in all to which you set your hand.
And he will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Amen. Nataka leo tukaweze kuongea kuhusu faith for prosperity ama imani ya kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Faith for what? Prosperity. Ama ni ngumu kwa watu wengine, imani ya kuendelea. Bwana asifiwe sana. This is what I want to begin by saying. 2026 is the year of supernatural abundance in this church. Ni mwaka wa mafanikio yasiyo ya kawaida katika kanisa hili. Lakini hata kama ni mwaka wa mafanikio yasiyo ya kawaida kwa kila mmoja wetu, wacheni wapendwa, nikaanza kuwaambia kuna vitu haitakuja tu. Bwana asifiwe sana. There are things which are not only going to come. Bwana asifiwe sana. Haleluya.